Haleluya, mtu wa Mungu. Nakujia tena kwa makala hii isemayo hakuna wokovu kwa mwingine yoyote. Hakuna wokovu, hakuna kupona. Kupona kweli kweli kwa mwingine yoyote, hakuna kwa kingine chochote. Kuponywa kweli kweli, kuponywa kweli kweli, kupona kweli kweli ni katika yeye tu, na yeye sio katika vitu, sio katika kitu fulani, katika yeye. Okay, unisikilize, kama unataka kupona kabisa, share clip hii kwa watu, kila mtu unayemjua, muokoe mtu. Watu wanaibiwa bila kupata chochote. Inawezekana kupaka mafuta yameandikwa, watu walipakwa mafuta. Tena kwa lugha nzuri ni kupaka, sio kukanyaga. Kupaka mafuta. Ni kweli watu waliwahi kuombewa leso, wakafutia vitambaa, wakajifunika, ugonjwa ukatoka. Lakini kiujumla, njia rahisi kabisa kabisa, hususan kwa muamini, hususan kwa mtu anayeamini, hahitaji ubebe chochote. Njia rahisi, njia rahisi. Wafikisheni watu, share, tuma hii clip kwa kila ndugu yako, shangazi yako, dada yako, aliye kokote, hususan wasomi na matajiri. Ndio waliolengwa sana na vijana wanaojiita mitume, manabii, hawa wanaojiita wenye upako, wamelengwa sana kuibiwa na kuachwa katika mateka na mateso ya kila namna. Hao wasomi wenye vyeo, matajiri wenye biera hela ambao kidogo anaweza kawa na kagari ka kumfikishia pale. Ndio nakuta vimagari vimepangana kwa wezi hawa vijana na vijana fulani wezi wanajiita mitume na manabii, wanajiita wana upako wa kuombea watu, wanawapa chumvi, wanawaambia kanyaga mafuta. Hivi hata kama ni mafuta, alisema kupakwa, wagonjwa wapakwe. Lakini hao watu wakiamini, wakiendelea, wakielewa maandiko sawa sawa, hakuna sababu wawe na mafuta yoyote ya kupaka yoyote. Mimi kanisa na watu ambao nimewachunga mamia kwa maelfu hawapaki mafuta, lakini kila kitu unachokihitaji wewe, kama ni utajiri, kama ni nafasi katika jamii, kama ni afya, uzima, wanavyo. Lakini hao wanaopaka mafuta wanakwenda tu kupigwa hela, wanaenda tu kupigwa hela, basi baadaye anahamia kwa mwingine anayepaka mafuta, anapigwa na anahamia kwa, hakuna kinachoendelea. Na kuhakikishia hao wanaopakwa mafuta, hao wakielewa vizuri, hao wakielewa, wanaopakwa kukanyaga mafuta leo kuna kula biskuti, kula keki, na wanavyopenda kutafuna tafuna, tafikiri ni nguruwe, ndio maana wamewaletea na vyakula. Sasa mwe mnashinda mnakula asali makanisani, mnakula keki, mnakula, hakuna kinachoendelea. Ni wizi mtupu, ujinga mtupu. Hakuna wokovu kwa mwingine yoyote. Sikia katika Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12 kwa jamda. Anasema Paulo, Petro huyo, anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mafuta ya mizeituni ni mafuta, ni jina. Mafuta ya alizeti ni jina. Mafuta ya Israeli ni jina. Hakuna jina jingine, hakuna jina jingine ambalo wamepewa na wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Nataka nikwambie jina, kutamka Yesu, kutamka Yesu kusipo kutoa kwenye mateso. Keki hiyo, keki unaliwa tu, unaliwa tu msomi. Profesa, maprofesa, mwe. Uprofesa mbona huwasaidii kung'amua mambo mwe? Dokta, nesi, mkunga, tajiri. Mwe, heri upewe akili, heri upewe akili kuliko upewe mali, kuliko upewe shahada, kwa sababu shahada sio akili. Maprofesa, uprofesa unawasaidia nini? Hakuna Yesu tukutamka Yesu. Hakuna jina lingine tunalookolewa kwalo. Kutamka.
Sio vitu fulani. Inawezekana mavitu hayo wakachukua nyie chumvi ya ulimwengu, mkawa mnapewa chumvi, maji yaliyo hai yatatoka ndani yenu, mkawa mnatembea na vichupa vya Kilimanjaro. Mbona sisi wengine hayo maji mafuta, sio mimi tu, na wote walioitii Injili, walioitii kweli kweli, sio kutii dini. Mbona tunaishi siku nyingi, kila chakula kitamu tunakula. Swala la ugonjwa, wewe sio unaenda kuombewa kupona. Sisi ugonjwa kuingia kwenye mwili sio rahisi. Hakuna jina lingine. Mafuta hayo unajicho, mafuta hayo ni ya vijana waganga. Hawa vijana ni waganga, ni waganga. Kwa sababu sasa mnapenda vya kiganga. Vya kiganga vina shortcut, havina masharti yoyote. Kauzage banjo uombewe kibali, mume wako arudi. Uwe hivi uwe unichanganya na kwa mganga, kaputuke kula kakuchanje chanje chale, nenda na kwa nabii akavia kiganga. Kiganga havina masharti, lakini hamupati chochote. Unapandisha pressure tu my dear, kwamba njoo uombe upate cheo. Hata ukipata cheo utafukuzwa tu. Nuru na giza havipatani. Ukipata cheo cha kiganga kiganga utafukuzwa tu, utafukuzwa tu. Waamsheni watu nie. Leo unasikia kuna mtu anagawa biskuti, ameigundua binadamu inapenda kula, inapenda kula, utafikiri ni nguruwe. Na Paulo anasema ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. Maisha unahitaji mifungo ya kutosha. Unaanza kuletewa na mavyakula, mnakula mpaka kanisani. Mnakula, mnatafuna, utafikiri ni nguruwe. Mwanadamu, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote. Sikia Ibrania 10 mstari wa 4 na kuendelea. Anasema maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Haiwezekani damu ya mafahari, na dhambi ndiyo kiini cha mateso yote ulionayo. Sikia, anaendelea. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili ulimwekea tayari. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asema dhabihu na matoleo na sadaka. Najua nasoma kipengele kigumu kidogo ambacho hauelewi. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nao, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Zitolewazo, sio nje na Torati, lakini yeye hakuzitaka. Yeye alivyokuja kamanda hakuzitaka, Torati ndio ilivyoamuru. Toa mtoto, toa Bwana guse, toa kama ilivyoandikwa, kama ilivyoamuru Musa. Mwenzenu kamanda hakuzitaka kwa sababu alijijua yeye ndiye sadaka, alijijua yeye ndiye sadaka. 9, ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Kuhani hii mihuni, mihuni. Jamani, kama alivyoamuru Musa, tutoe sasa hiki ili Mungu afanye hiki. Hebu mtolee hiki ili sasa Mungu afanye hiki. Hiyo mihuni, mihuni. Dhabihu imetolewa mara moja tu. Sikia mstari unaofuata. Lakini huyu mstari wa 12 sasa, Ibrania 10 sasa niko mstari wa 12. Lakini huyu nimeanzia mstari wa 4. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa 10 narudia, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Mara moja tu. Dhabihu ambazo mtatoa kila siku. Mpendwa, mimi niseme Mathayo 9:13 anasema nataka rehema wala sio sadaka. Nataka rehema wala sio sadaka. Nataka uelewe, Mungu akusaidie sana sana sana. Dhabihu ya kweli, dhabihu ya kweli, sadaka ya kweli Yesu ameitoa kwetu. Ameitoa kwetu. Sisi tufungue mioyo tu. Dhambi yeye akae, dhambi toke. Hauhitaji kunywa mafuta, hauhitaji kupakwa mafuta, kupakwa. Yaani hata kama ilitokea kupakwa mara moja, geuka tu watu waangalia, hayana kazi yoyote, ni uganga tu ule. Uganga sio dhambi, lakini sasa huyu mpaka nakupaka. Wewe nani ulipakwa tena? Haya, Yesu Hakuyaona mafuta Yesu, hakuyaona mafuta kupaka akina Petro, akina Yohana. Aliwapaka wapi Yesu? Aliwapaka wapi? Haya, wao wenyewe Yesu ameondoka, wao sasa kila walipokutanika kwenye ibada wakapakana mafuta. Walitambua kuna jina rahisi kwa waaminio, jina la Yesu. Yesu lijae kwa wingi kwenye kinywa chako. Tafuta mafundisho mazuri tu, mtu wa Mungu. Acha wezi hao vijana wezi, acha hata kama wana ndege zao, wana TV zao, wana magari yao ya kifahari, wana nyumba zake, wana vichuma kwenu wajinga. Na kwa sababu pesa zenu hata msingezipotezea kwa hao, mngepoteza kwa waganga. Mnaona afadhali mpoteze kwa sema Yesu. We mpendwa, tulia, jifikirie upya. Jifikirie, mfikishie ujumbe huu dada yako, mama yako, ndugu yako yoyote, mtumie tu, share. Mbona mnashare upumbavu mwingi? Mbona mnashare ujinga mwingi, taarifa nyingi za uchi na uzinzi na upumbavu? Share ujumbe huu, mwambie jina lipaswalo kuokolewa kwalo ni Yesu tu. Kila mtendalo kwa neno kwa tendo fanyika katika jina la Yesu. Ita tu Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Uwe na muda tu wa kutosha, masaa ya kuita Yesu, badala ya kwenda kusema Manchester, sijui kwaya ile inaimba, sijui Mbarikiwa na mpenda. No, mpende Mbarikiwa kama nyuma yake utakuwa na maombi kabla hujamsikiliza, na baada ya kumsikiliza utaingia, utaita Yesu, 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 Yesu. Ita Yesu nyingi, Yesu nyingi, Yesu nyingi, my dear, utaona raha kuliko ya kwenda kula biskuti kanisani. Nyumba ya baba imefanya ya chakula, utafikiri ni nguruwe wenyewe. Unakwenda kula keki, biskuti kanisani. Mahali pa hasara leo ni mahali pa chakula. Ai, wanadamu, muuzini Mungu tu kwa mizambi mnayofuata. Mpaka vyakula sasa mnaenda kula kanisani, vyakula, mafuta yenyewe uliambiwa paka, mnaenda kukanyaga mafuta. Ndio yametoka wapi hayo? Roho hatatenda jambo isipokuwa katika yale ambayo yametoka kwa Bwana. Ndivyo alivyosema katika Matendo, katika Yohana 13 mstari wa 16. Yeye ajaye hata nena kwa shauri yake, lakini yote aliyoyasikia kwangu, yale niliyoyatenda mimi, hata yathibitisha na kuwafunulia tena na tena. Hatafanya upumbavu mwingine. Vijana manabii na nyie, dunia inapita. Dunia inapita, na huo utajiri na mali na vingi vinavyolaghai watu na kujipatia utajiri, umaarufu, kwa sababu sehemu kubwa mnaowateka kirahisi ni wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanataka shortcut, wanataka mtu aombe, watabiriwe, apate ubunge, uwaziri, urais. Na kwa sababu mkiwashika pazuri wanasiasa, hata mtu akiwakosoa mna uwezo wa kuwatumia, kuwatuma ili wamshughulikie. Hukumu inakuja vijana, hukumu inakuja wanangu, inakuja, inakuja, hukumu inakuja, hukumu inakuja, hukumu inakuja, na mmeshaanza. Ndio maana mnaumwa sana na mtibiwe hadharani. Hukumu inakuja. Tupige tu kazi za mikono, kila mtu kwa sehemu yake, tuwasaidie watu akili, watu kuabudu kwa Mungu, watu kuinua macho wamtazame Mungu, wawe na muda wa kutosha kuomba, kwa sababu pazia la hekalu lilipasuka. Leo hakuna mambo unaweza ukayajua wewe peke yako. Nasema yale ambayo jicho halikuona, sikio halikusikia, Mungu aliwaandalia wampendao. Waonyeshe watu wampende Mungu ili awape mambo ambayo jicho halikusikia na macho hayakuona. Waonyeshe watu kumpenda Mungu, wasogeze wauone, wamuone Mungu, wasogeze wawe na maombi ya kutosha. Acha kuwafanya mtaji kijana, acha kuwafanya mtaji, kuwafanya mbumbumbu na kujiita wewe ni wa tofauti. Una tofauti gani brother? Una tofauti gani ulifeli shule? Una tofauti gani we mambo yako na kazi zako zilikushinda ukaamua kuziacha kwa uvivu, ukasema Mungu amekukataza? Fanya tu kazi zako za mikono, mafanikio yale ulionayo wafundishe watu, waambie ishi ni hivi, wafundishe kwa maisha, kwa matendo, lakini sio kwa njia hiyo my dear. Hukumu inakuja brother, hukumu inakuja. Sikusemi vibaya, sina wivu na wewe, hatuna wivu wowote wengine, sisi hatuna wivu na wewe brother. Tuliwaonya wenzio, tuliwaonya, wamekufa vifo vibaya, wamekufa vifo vya aibu my dear, wamekufa vifo vya aibu, wameumwa magonjwa ya aibu brother. Tuliwaonya wenzio, tuliwaonya ndugu, tuliwaonya brother, tuliwaonya wenzio, tuliwaonya. Mimi nimekuwa mhubiri wa siku kadha sasa. Sehemu kubwa tu nimehusika sana kuwaonya maelfu mamia ya wenzio waliwahi kuvuma kama wewe. Haujaanza wewe kuvuma, ni kweli umevuma miaka 10 na ngapi sasa, miaka 5, miaka 4, miaka umevuma, lakini hautavuma siku nyingi kwa sababu msingi umeujenga katika vitu.
Ujenzi katika mafuta, katika chumvi, katika unga, katika udongo na mazagazaga mengi, lakini hakuna wokovu kwa mwingine yoyote. Yeye walipomshika sawasawa, hawakushika kingine mkononi. Wakasema fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Mungu akupe neema. Asante, asante, siwezi kumaliza. Kama unaweza ukapona, utapona tu. Kama yamekunogea, hii sasa wanizoea kuwa na heshima, sasa itakuwaje? Hamna jinsi. Neno hili na maneno yasipokubadili na kuokoa, hata niseme mpaka jioni, kwanza ndio utazidi kunichukia. Anyway, naishia hapa. Amen.